Mchezo wa tano wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika utakuwa ni siku ya Jumamosi saa 1 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Na kikosi chetu kwa maana ya kikosi cha Simba kinaingia kambini hii leo pamoja na kuanza mazoezi hii leo majira ya saa 10 jioni kwa ajili ya kuanza rasmi maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Horoya. Kikosi kimerejea baada ya mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar siku ya Jumamosi pale Manungu na kupata ushindi wa magoli 3-0, ambapo sisi kama Simba pamoja na umuhimu wa mchezo ule ambao ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, lakini tulikuwa tukitengeneza misuli yetu vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Horoya. Kwa baada ya mchezo ule kikosi kimerejea Dar es Salaam, na hii leo, jana Jumapili wakapumzika, na hii leo Jumatatu rasmi tunaingia kambini na tunaingia mazoezini kwa ajili ya kuanza kujiandaa na mchezo huo. Hali ya majeruhi kwa timu yetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar haukutengeneza majeruhi yoyote, na kwa mantiki hiyo ni kwamba majeraha tuliyokuwa nao mpaka muda huu ni yule yule Augustine Okrah ambaye ataukosa mchezo dhidi ya Horoya. Augustine Okrah alivunjika kidole katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal, kwa hiyo akapewa muda wa kukaa nje kujiuguza. Awali ilikadiriwa kuwa ni wiki 4, lakini wiki 4 zimeshakwisha, bado hajapona. Ameanza mazoezi mepesi, lakini bado hajaanza hata mazoezi ya kupiga mpira. Kwa hiyo bado ataendelea kukaa nje akiendelea kuuguza majeraha yake. Lakini vile vile mwingine mwenye hatihati ni Ismail Sawadogo ambaye naye aliumia nyonga, lakini amepata matibabu na hii leo atawasili kambini. Madaktari watamwangalia ili watoe status mpya kwamba aendelee kupumzika ama rasmi anaweza kuanza mazoezi na wenzie kuelekea mechi yetu dhidi ya Horoya. Taarifa njema alafu njema tena alafu njema tena ni taarifa ya urejeo wa Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Deng ambaye aliumia katika mchezo wa kule Uganda, akaukosa mchezo wa marudiano wa Vipers hapa na amekosa mchezo wa Mtibwa Sugar juzi Jumamosi, lakini taarifa ni kwamba Kibu Dennis ameshapona, yuko fiti kwa 100%, na kwa mantiki hiyo ni kwamba anaanza mazoezi hii leo na wenzie kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Horoya. Ni taarifa ya kufurahisha kweli kweli, kwa sababu kila mmoja anafahamu ubora aliokuwa nao Kibu D, namna ambavyo ameimarika kwa siku za hivi karibuni. Lakini kumbuka tunakwenda kucheza na Horoya, watu fulani magiant hivi wagumu wagumu. Kwa hiyo anahitajika mtu kama Kibu Deng pale mbele kwa ajili ya kuwakimbiza, kuwasumbua na wengine waje wafunge kiulaini. Kwa hiyo Kibu Deng anarejea, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo wetu dhidi ya Horoya ni moja kati ya michezo muhimu sana Simba tunakwenda kucheza. Tulianza vibaya kampeni yetu ya group stage tukipoteza mechi zetu mbili za awali, lakini mechi mbili za nyuma tumefanya vizuri, tumeshinda mechi zote mbili nyumbani na ugenini. Mpaka hivi sasa tuna alama 6. Mechi yetu dhidi ya Horoya ni mechi ya kutupeleka robo finali. Kwenye mpira kuna hesabu zetu zile za tukiwaki, tukiwafunga wakifungwa tumefuzu ama tumesonga mbele. Lakini kwa sasa waki imekufa kifo cha kawaida, imebaki na tuki. Yaani ili Simba twende robo finali ni kinachohitajika ni sisi kushinda tu mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Horoya. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo huo kwa nguvu, kwa maarifa, kwa juhudi, akili zetu zote jumlisha nguvu zetu zote tunakwenda kuziwekeza dakika 90 za Jumamosi ili tuweze kupata matokeo. Tukishinda goli moja tumekwenda robo finali, tukishinda goli mbili tumekwenda robo finali, tukishinda goli tatu tumekwenda robo finali. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo huo kwa ajili ya kupigania alama tatu za kutupeleka robo finali. Kwa hiyo hakuna option, ni mechi ambayo ina option moja pekee, option ya kwenda kushinda ili twende robo finali. Na mechi hii inatukumbusha msimu ule wa 2018 2019, tulikuwa na mechi ya sampuli kama hii ambayo tukishinda tumekwenda robo finali, tukifungwa mwendo tumeumaliza. Tukampiga AS Vita Club goli 2, goli la Chama, goli la Shabalala, Tukaenda robo fainali. Mazingira yamejirudia tena. Safari hii tuko na Horoya, tukimfunga tumekwenda robo fainali. Na Simba tumeshaweka wazi kwamba sisi kufeli kwetu kwenye michuano hii ya CAF ni robo fainali na wala sio makundi. Simba hatujivunii kuingia hatua ya makundi, hatujisikii sifa wala fahari kucheza hatua ya makundi. Simba sisi kufeli kwetu ni robo fainali, na robo fainali insha Allah tunakwenda kuipigania siku ya Jumamosi. Kwa siku ya Jumamosi kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba tunaingia Benjamin Mkapa kwa lengo la kuipeleka Simba robo fainali, kwenda kupambana, kwenda kupigana, kwenda kufanya kila kinachowezekana kwenda kucheza robo fainali. Hatukubali, hatuko tayari kuishia hatua ya makundi.